Asubuhi mtazamaji wa Mlimani TV, hii ni Mlimani Leo Asubuhi, kipengele cha pili cha JAHARA. Hapo awali ulikuwa naye Emmanuel China ambaye alikupitisha katika yasemavyo magazeti. Karibu katika JAHARA sehemu ya kwanza, sehemu ambayo tunajadili mada tofauti tofauti kuhusu uchumi, siasa, michezo, burudani, afya na elimu. Lakini studio siko peke yangu, nina mgeni kutoka taasisi ya Simiyu Youth Foundation ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa taasisi hiyo. Lakini mimi mtangazaji wako utakayekuwa nami mwanzo hata mwisho ninaitwa Grace Emmanuel. Moja kwa moja kwako mgeni, karibu katika studio za Mlimani.
Ndio. Asante sana.
Naomba ujitambulishe majina, wewe ni nani na unatoka wapi?
Asante. Mimi kwa jina naitwa Joseph Mathias, ni katibu mtendaji, no, ni afisa mtendaji, yani mkurugenzi mkuu mtendaji wa taasisi ambayo inaitwa Simiyu Youth Foundation, na pia ni mwanafunzi, bado nasoma, niko chuo kikuu cha Dar es Salaam, niko mwaka wa 3.
Tukisalia hapo kwenye utambulisho, mada ya leo ni mchango wa taasisi binafsi katika kuzalisha viongozi bora nchini Tanzania. Moja kwa moja, hebu tuambie kwa ufupi kwa faida ya mtazamaji anayetutazama, Simiyu Youth Foundation ni taasisi gani? Ilianzishwa mwaka gani? Iko maeneo gani? Lakini pia ina muda gani tangu kuanzishwa kwa taasisi hiyo na inahusika na nini haswa?
Asante sana kwa nafasi hii. Kwanza niseme kwamba taasisi ya vijana wa mkoa wa Simiyu ambayo tunaita Simiyu Youth Foundation lilikuwa ni wazo ambalo nilifikiria tangu nikiwa mwaka wa kwanza baada ya kufika chuo kikuu. Maana yake ilikuwa ni mwaka 2019. Kwa baada ya kufikiria kwamba ni kitu gani ambacho kinaweza kikawafanya vijana wakawa sehemu moja ndani ya mkoa wa Simiyu, kuanzia mwaka 2019 likawa ni wazo ambalo nimelichukua nikalifanyia kazi. Na ilipofika mwaka 2022 ndipo ambapo tuliweza kuisajili rasmi chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Na tukisema kwamba hii taasisi sasa inahusika na vitu gani, inalenga zaidi kuwaleta pamoja vijana ambao kimsingi wanaonekana kama kuna namna wanakosa ile linki na platform nzuri ya kuweza kuwasilisha mambo yao. Kwa hiyo tukasema kwamba tutengeze hii taasisi ili iweze kuwaleta vijana pamoja ndani ya mkoa wa Simiyu. Naam.
Asante sana mtazamaji, kama unanisikiliza, taasisi hii inapatikana mkoani Simiyu, wilaya ya Bariadi. Lakini tukisalia hapo, kuna swali kidogo kwamba wewe ni mwanafunzi lakini umefanikiwa kuanzisha taasisi hii na kwa mtazamo wangu imeweza kusajiliwa. Unaweza vipi kumudu kusimamia taasisi hii ingali wewe ni mwanafunzi?
Nashukuru kwa swali lako zuri ndugu mtangazaji. Kwa upande wa hilo swali kwamba ninawezaje kumudu sasa, mimi ni mwanafunzi alafu mimi natakiwa nisimamie na mpaka imefika hii hatua ilipofikia. Kwanza niseme tu kwamba kuna watu ambao wanatusapoti. Mimi niko shule lakini kuna watu ambao hawako shule, kwa hiyo tunafanya nao kazi wote. Kwa hiyo niliweza kuwasiliana nao, tukaweza kuweka mikakati vizuri, nikawapa majukumu ya kufanya, kitu gani wanatakiwa wafanye, wanisaidie kwenye kipi, wakawa wamefanya hivyo. Kwa hiyo nadhani mimi nikiwa huku tunatumia zaidi simu, tunawasiliana. Lakini pia kipindi ambacho nilikuwa niko likizo ndo muda ambao nilifuatilia ule usajili mpaka ukakamilika. Kwa hiyo nadhani kuwa shule sio kigezo cha kwamba nilishindwa kufanya, kwa sababu tunafanya na watu ambao wamesoma, labda wameishia darasa la 7, wameishia form 4, wengine waliishia form 6, wengine hawajasoma. Wote tunafanya nao kazi kwa sababu wote ni vijana. Naam.
Tukianzia hapo, tunaomba tudokeze kidogo, ilianzishwa kwa lengo gani hasa? Kwa sababu kuna taasisi nyingi Tanzania zimeanzishwa kwa ajili ya wanawake, vijana, watoto, lakini ulikuwa na lengo gani hasa kuanzisha hii taasisi?
Ndio. Asante kwa swali lako zuri. Lengo kuu la kuanzisha hii taasisi, kwanza tulifikiria kwamba mkoa wa Simiyu ni mkoa ambao kidogo unaonekana kama umesahaulika. Kwa hiyo nadhani nikafikiri kwamba ni vyema sasa kama mkoa wa Simiyu tukawa na taasisi yetu ya vijana, kwa sababu nilifikiria kwamba vijana ni kitu gani ambacho kinawalinki pamoja, kinawaleta pamoja zaidi ya labda vyama vya siasa na vitu vingine ambavyo viko kwenye jamii. Lakini sasa kama vijana ambao wako kwenye vyama mbalimbali vya siasa, wenye elimu ndogo na kubwa, ambao wana ajira na ambao hawana. Kwa hiyo tukasema tunaweza tukaweka pamoja hawa watu wote ili kundi la vijana sasa ili waweze kuwa sehemu moja. Kwa hiyo ndio lilikuwa lengo kubwa Kuwaleta pamoja wale vijana ambao wanakuwa na tunasema diversification, yani wanakuwa wako huyu yuko huku, mwingine ni bodaboda, mwingine ni mama ntilie, mwingine ni machinga. Kwa hiyo unawaletaje pamoja sasa? Ndio tukafikiria kuanzisha hii taasisi. Naam.
Hebu tudokeze kidogo, mpaka sasa mna wanachama wangapi? Alafu vipi kuhusu mwongozo, yani katiba, ni tayari vitu vilivyokamilika?
Ndio. Naam, kwa upande wa wanachama ambao tunao kwenye taasisi yetu, mpaka sasa hivi niliandaa mfumo mzuri wa kuwapata wanachama. Mpaka sasa hivi tunao wanachama ambao wamejisajili ni zaidi ya 235, ambapo tuna group letu la WhatsApp, lakini pia kuna platform zingine kama Instagram. Kwa hiyo nadhani tunafanya hivyo ili tuendelee kupata wanachama, na matarajio yetu ni mpaka kufika mwaka 2023 tuwe tumepata zaidi ya vijana 10,000 ndani ya mkoa wa Simiyu, kwa sababu mkoa wa Simiyu una wilaya nyingi, ziko wilaya zaidi ya 5. Kwa hiyo nadhani tukifanya hivyo tutapata watu wengi. Na ule mwongozo sasa kwamba tunajiendeshaje kama taasisi. Kwanza naomba ifahamike kwamba ili taasisi yoyote ile iweze kusajiliwa lazima kuwe na katiba. Sawa? Hiyo ndo ni condition namba 1 ya kuanzisha taasisi. Kwa hiyo ile katiba tulidraft ambayo ndo mwongozo sasa wa ile taasisi. Kwa hiyo katiba ipo, lakini pia tupo tuna mpango, tunaendelea na mpango wa kuendeleza mpango mkakati, yani strategic planning ya taasisi ambayo itakuwa inatusaidia kuendesha shughuli zetu. Naam.
Asante sana kwa majibu mazuri mtazamaji wa Mlimani TV. Kama unajiunga nasi, hii ni JAHARA sehemu ya kwanza, ambapo tuna mada inayosema mchango wa taasisi binafsi katika uzalishaji wa viongozi bora wa baadaye. Tukisalia hapo kidogo, tunaomba utuambie kiufupi ni mchango gani au sapoti ambayo mnaipata huenda kutoka serikalini. Labda kuna fedha ambazo mnapatiwa au kuna mtu wa serikali ambaye anawasimamia, kwa sababu nyie mkiangalia bado ni wachanga katika haya mambo.
Ndio.
Labda serikali ikaamua kuwapa msimamizi ambaye ni mzoefu katika hayo mambo. Ni mchango gani ambao mnaupata?
Kwa upande wa mchango na unaposema mchango maanake kuna mchango wa aina mbili. Kuna mchango wa fedha lakini pia kuna mchango wa mawazo. Kwa hiyo nadhani hapo hivyo vyote viwili tunavipata. Kwenye upande wa mawazo sisi tuko tayari kupokea mawazo kutoka kwa mtu yoyote. Awe ni kijana mdogo, awe ni mtu mzima, awe ni mtu wa serikali, awe mtu wa siasa. Yaani tunachukua mawazo ya watu wote ambao tunaamini kwamba kwa namna moja au nyingine anaweza kusaidia kujenga ile taasisi. Lakini tukija kwenye upande sasa wa fedha ambao ndo kidogo ndo changamoto, sababu huwezi ukaendesha taasisi bila kuwa na pesa. Na katiba yetu inasema kwamba katika zile, yani vile vyanzo vya mapato vya taasisi, kuna vitu kama misaada, kuna mikopo, sawa? Kuna hizi tunasema nini, hata serikali inaweza ikaamua pia kuwapa kwa sababu ya vitu mnavyofanya. Kwa hiyo nadhani mpaka sasa hivi, kwa sababu ndo tumeanza na unajua mpaka sasa hivi wengi wapo vyuo hawajarudi nyumbani. Kwa hiyo nadhani mpaka sasa hivi tunafanya mchakato, tumeshaandika proposal mbalimbali, tumepeleka kwenye mataasisi, kwenye mabenki, serikalini pia. Lakini pia tunawahimiza wanachama wetu waweze kulipa ada, ili ambao ada ndio itasaidia pia kwa ajili ya kuendesha zile shughuli. Naam.
Asante sana, unastahili kuwa CEO wa hilo kampuni kwa sababu una majibu mazuri sana. Lakini pia mna mkakati gani au sera zipi ambazo mnatumia kuhakikisha mnatoa viongozi bora wa baadaye?
Nashukuru sana.
Kuna mikakati gani ambayo mmeiweka?
Kwa upande wa kuandaa viongozi kama taasisi, kwanza labda turejee kwenye ile sera ya maendeleo ya taifa ya vijana ya mwaka 2007 ambayo kimsingi, yani katika vipengele vingi ambavyo vimewekwa pale kwenye ile sera, mojawapo ni kuhakikisha kwamba zile taasisi ambazo zinaanzishwa iwe ni za serikali au za binafsi zinamsaidia huyu kijana sasa kuwa empowered kwenye masuala ya uongozi, masuala ya uchumi, masuala ya kijamii. Kwa hiyo sasa kama mwongozo unasema hivyo na ndo sera ya taifa, sisi tunaitumia ile, tunatembea kwenye sera ya taifa ya maendeleo ya vijana, ambapo inatuhitaji sasa sisi kama taasisi tuweze kuandaa vijana ambao wana vipaji vya uongozi, vipaji vya wengine ni wafanyabiashara wazuri, wengine ni wanajua kilimo, wengine wanajua ufundi. Kwa hiyo nadhani kwenye upande wa kuandaa vijana viongozi sasa tunapanga kuendelea kufanya makongamano mbalimbali, semina nyingi za kutosha ili kuweza kuwapa nguvu sasa ya kuwa katika hizo nafasi za uongozi, pamoja na kutumia njia ya kualika viongozi mbalimbali wa nchi ambao ni wazoefu kwenye masuala ya uongozi.
Asante sana. Lakini sambamba na hilo, ni njia zipi au mikakati ipi ambayo mnaitumia kuwaleta vijana pamoja? Kwa sababu kule Simiyu kuna vijiji, Mwandoya kule, wapi ndani ndani kule. Kwa hiyo mnatumia mikakati gani kuwaleta pamoja? Maana ninafahamu taasisi hii imejikita sana mjini.
Ndio.
Vipi kuhusu wale wa vijijini?
Kwanza iko hivi, mkoa wa Simiyu una zaidi ya, nimesema kuna wilaya kama tano. Tuna wilaya ya Bariadi, wilaya ya Meatu, wilaya ya Maswa, wilaya ya Itilima na Busega. Unaona ziko tano. Kwa sasa unapozungumza mkoa wa Simiyu na hii taasisi imekuwa na jina la Simiyu la mkoa, lazima tufanye mikakati mizuri ya kuwafikia hata hao ambao wako kwenye hizo wilaya ambazo tunasema ziko ndani sana, sio mjini. Sasa tutafanyaje ili kuwafikia? Nadhani tuna mpango ndani ya ule mpango mkakati wa taasisi, tuna mpango wa kuanzisha mabalozi kutoka kila kata kwenye kila wilaya. Lazima pawe na mabalozi ambao watatusaidia kuwahamasisha wale vijana kule ili waweze kujua hii taasisi inafanya nini. Lakini pia tuna mpango kwenye kila wilaya lazima pawe na ofisi ya taasisi. Manake tawi, yani makao makuu yatakuwa mkoani Simiyu, lakini kutakuwa kuna zile sub branch zitakuwa kwenye kila wilaya. Hii itasaidia kuwapata wale vijana ambao wako wilayani huko na maeneo mengine.
Tangu kuanzishwa kwa taasisi hii ambayo ni Simiyu Youth Foundation, kuna mafanikio gani ambayo mmeyapata au mnayatazamia kwamba yako njiani yanakuja?
Asante. Kwa upande wa mafanikio ambayo tumeyapata mpaka sasa hivi, kwanza tunajivunia kwamba watu wamelipokea jambo vizuri. Vijana wengi wanapiga simu, wengine hawapo kwenye group la WhatsApp kwa sababu limejaa. Sasa umeona, kwa wengine wanapiga simu, hii taasisi inahusika na nini, au labda kwenye social media tukiposti wanaulizia. Kwa hiyo nadhani watu wamelipokea, hilo ni mafanikio, kwa sababu kuwapata tu wale wanachama ili muweze kuendeleza hili jambo ni mafanikio namba moja. Lakini pia kitu cha pili, tumebahatika kuwa na huu mchakato sasa wa mpango mkakati, na yenyewe pia ni sehemu ya mafanikio. Lakini pia tunayo katiba kama nilivyosema, ambayo ndio mwongozo. Pia tumebahatika kuwa na ofisi iko pale mkoani Simiyu, ambayo kimsingi kama nilivyokueleza hapo awali kwamba watu wengi bado wapo chuo, wengine wako shuleni. Kwa hiyo nadhani tukimaliza, wengi wanamaliza mwaka huu, tutarudi tuendelee na shughuli za kule. Kwa hiyo na matarajio mengine ambayo tunatarajia ni kwamba tunategemea kuwa na miradi mingi ambayo itawawezesha vijana kiuchumi, kisiasa na kijamii. Naam.
Asante. Tukisalia na Mlimani Leo Asubuhi, kipindi hewani ni Mlimani Leo Asubuhi katika kipengele chake cha pili cha JAHARA. Lakini tuko na mgeni kutoka taasisi ya Simiyu Youth Foundation ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa taasisi hiyo. Lakini kiongozi,
Ndio.
unajua kwenye mafanikio fulani fulani vikwamizi au changamoto hazikosekani.
Hazikosi.
Kuna changamoto zipi ambazo ukiachana na la fedha, maana taasisi nyingi zinapitia changamoto hiyo na kuitatua ni nyie wenyewe kuorganize kwa pamoja mkapata nani kutatua jambo hilo la fedha.
Ndio.
Kuna changamoto gani nyeti ambayo mnaipitia?
Changamoto ambayo tuzungumzie, zile zingine kama ulivyosema, kiuhalisia zinatatulika. Tunaweza tukazisolve kwa namna moja au nyingine, lakini kuna changamoto moja ambayo tunakutana nayo sasa hivi ni uelewa mdogo wa vijana wenyewe wa mkoa wa Simiyu katika kujiunga na hii taasisi. Vijana tunao wengi, lakini uelewa bado ni mdogo, kwa sababu unamfuata mtu unamwelekeza hii taasisi inahusika na hivi na hivi na hivi na hivi, ile sasa akili yake hawezi kuifungua kwa haraka na kuona kwamba hili jambo ni la faida kwake. Lakini pia changamoto nyingine ya mkoa wetu wa Simiyu ni ule utamaduni na utaratibu wa maisha ya vijana waliojiwekea kule, kwa sababu wengi kule tuseme tu ukweli, wengi kule kidogo elimu bado iko chini. Ndio maana tunajitahidi sana kuanzisha taasisi kama hizi ili ziweze kuwainua zaidi wale ambao hawajapata bahati ya kufika shule, vyuo vikuu na hata elimu za kati. Kwa nadhani ule utaratibu sasa wa maisha ya vijana wenyewe kule, wanaamini tu vijana labda ni watu wa kukaa vijiweni, kucheza karata, kufanyaje, kuendesha bodaboda. Umeona, hawafikirii kwamba kuna vitu vingine wanaweza kuvifanya vikubwa zaidi vikawasaidia wao, lakini pia vikasaidia na taifa liweze kusonga mbele. Naam.
Kijana unayenisikiliza, mada hii inakuhusu kabisa. Wewe kama kijana na taasisi yako, Inabidi ufunguke leo kwamba wewe sio wa kukaa hapo ulipo na kuduaa kwa kukosa kazi. Kuna kazi ambazo zinapatikana katika taasisi tofauti tofauti. Lakini tunaomba utuambie kitu gani ambacho hatukifahamu mimi na mtazamaji katika taasisi, kitu ambacho hatukifahamu na hatujakiongelea.
Kitu ambacho niseme tu kwamba hamkifahamu, labda niseme tu wazi kwamba taasisi ya vijana ya mkoa wa Simiyu ni taasisi ambayo kimsingi imejikita katika kuwainua vijana. Na kitu ambacho tunajivunia mpaka sasa na ningependa watu wengi wakifahamu ni ule uwezo wa vijana wa mkoa wa Simiyu. Yaani kama taasisi tumeianzisha, lakini kitu ambacho wengi hawakifahamu ni ule uwezo wa vijana wenyewe wa mkoa wa Simiyu. Tukitoka sasa kwenye kwa sababu taasisi ndio inaundwa na wale vijana. Sasa wale vijana ndio wanaunda taasisi, si ndio? Kwa hiyo sasa wale uwezo wa wale vijana wa mkoa wa Simiyu ndio unaweza ukatofautisha taasisi zingine na hii taasisi yetu. Kwa sababu vijana wa kule kimsingi ni wachapakazi na wanafanya kazi kwa bidii sana na wanajituma, lakini changamoto ni kwamba wanakosa ile njia ya kuweza kufanya vitu vingine ambavyo ni vizuri zaidi ambavyo vinaweza kukaletea faida na tija kwa ujumla. Kwa hiyo nadhani taasisi ya mkoa wa Simiyu ni taasisi ambayo imekuja kwenye wakati mwafaka, ukizingatia kwamba serikali hata ya Mama Samia inasupport sana vijana, iko tayari kuamini vijana na inaamini kwamba vijana ndio nguvu kazi ya taifa na ndio taifa la kesho. Kwa hiyo tunaamini kwamba kupitia taasisi ya vijana ya mkoa wa Simiyu tunakwenda kuandaa vijana ambao ni tunasema ni productive, ambao wanaweza kuleta tija na mabadiliko kwenye jamii. Ndio lengo na dhamira kuu ya taasisi yetu.
Asante sana mheshimiwa wa taasisi hii. Lakini wito wako ni nini kwa vijana au kina mama, kina baba ambao huenda hawajui pa kuanzia, waanzie wapi na wamekata tamaa, huenda wana mawazo mazuri, wanatamani kutengeneza kitu lakini hawajui pa kuanzia na hawajui waunde vipi kitu hiki. Sasa wito wako ni nini kwa watu kama hao?
Mimi wito wangu kwa jamii nikizungumzia sasa kwa upana wake, sio tu Simiyu sasa, labda turudi kwenye jamii nzima, kwa sababu vijana wako wengi, vijana wako wengi nchi nzima, vijana wako wengi. Kwa hiyo nadhani jamii sasa inatakiwa iangalie jicho la, yani itazame vijana kwa jicho la pili, kwa sababu hawa ndo wazalishaji wakuu wa mali kwenye nyanja zote za kiuchumi, kisiasa na kijamii. Kwa hiyo nadhani ni jukumu sasa la jamii nzima kwanza ianze kubadilika ule mtazamo juu ya vijana, iweze kubadilisha mtazamo juu ya vijana na kuangalia kwamba ni kundi ambalo linaweza likaleta matokeo chanya kwenye jamii. Lakini pia sasa kwamba jamii ifanye nini sasa kwa ajili ya kufanya vitu kama hivi ili viweze kuwa vingi. Nadhani kwenye miongozo ya serikali hivi vitu vipo, ni vile tu tunashindwa kusoma. Sababu ukiingia kwenye mitandao ya kijamii, ukisoma kwenye tovuti za serikali, utaratibu upo na taratibu zote za kufuata ziko pale. Kwa hiyo changamoto kubwa ya jamii yetu ni kule kutokufuata zile taratibu na kutokujua nini kinatakiwa kifanyike. Kwa hiyo nadhani kuna jukumu kubwa sana la jamii kuanza kufanya ufuatiliaji wa hivi vitu, kwa sababu fursa ziko nyingi, na sasa ukifuatilia kwenye hii issue ya vijana, ndio maana tukajikita huku kwa vijana wenzetu ili tuweze kuwasaidia wale ambao at least tunauelewa waweze kupata hizo fursa ambazo zipo. Nadhani jamii inatakiwa ibadilike kuhusu mtazamo wa vijana kwanza. Wakishabadilika hapo, tunaweza tupige hatua kwenda mbele.
Kuna nyenzo mbalimbali ambazo mnazitumia kama redio au TV au vipeperushi katika kufikishia watu taarifa?
Kwanza niseme wazi kutoka ndani ya moyo wangu kabisa kwamba Mlimani TV ndio imekuwa sehemu yangu ya kwanza kufanya kipindi. Na kimsingi nilishindwa kufanya hivyo mapema kwa sababu ya majukumu ya kitaaluma. Lakini naamini kwamba huko mbeleni tutafanya vipindi vingi kwenye redio na TV. Lakini kwa mkoa wa Simiyu tumebarikiwa kuwa na redio yetu pale ambayo inaitwa Bariadi FM. Kwa hiyo nadhani ile pia tutaitumia kwa ajili ya kutangazia umma wa vijana wa mkoa wa Simiyu na maeneo ya jirani ili waweze kuitambua na kuelewa nini tunachokifanya.
Neno lako la mwisho la mwisho kabisa ambalo unataka mtazamaji au kijana aliyepo kule Mwandoya kule Gasuma aelewe kwamba kuna taasisi ambayo imeanzishwa na anatakiwa ajiunge.
Ndio.
Sio Mwandoya tu, kuna kule Rombo, Arusha, wapi.
Ndio.
Neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho kwa vijana ambao wako kwenye maeneo mbalimbali ya nchi yetu, iwe ni mkoa wa Simiyu wenyewe, sasa nizungumze kwa kuwalenga hasa wale wa vijana wa mkoa wa Simiyu. Kwanza tutambue kwamba kijana ni mtu yeyote ambaye ana umri wa kuanzia miaka 15 hadi miaka 35. Hiyo ni kulingana na sera ya taifa ya maendeleo ya vijana. Kwa hiyo ukishajua kwamba wewe ni kijana, una miaka 15 mpaka miaka 35, hapo katikati utambue kwamba wewe ni kijana na una jukumu kubwa sana la kufanya kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa letu. Kwa hiyo naomba niwasihi vijana na jamii nzima ya Wanasimiyu sasa tuweze kubadilisha mitazamo, tuweze kuona fursa nje ya boksi. Ni kama ule mkoa wetu tunavyosema kwamba sisi tunatazama fursa ziko nyingi. Kwa hiyo nadhani vijana wabadilishe mtazamo, waweze kuona fursa zikiwa nyingi na waweze kufanikiwa. Naam.
Mtazamaji wa Mlimani TV, mpaka kufikia hapo sina la ziada. Kumbuka kwamba tulikuwa na mgeni kutoka taasisi ya Simiyu Youth Foundation ambayo iko mkoani Simiyu, lakini tulikuwa na mada inayosema mchango wa taasisi binafsi katika uzalishaji wa viongozi wa kesho. Wewe kama kijana, wewe kama mwanamke, mtoto, mlemavu ambaye una malengo ya kuanzisha kikundi ambacho kitainua uchumi na maendeleo kwa ujumla katika hapo ulipo, unakaribishwa. Na kabla sijamaliza, tunaweza vipi kukupata? Kwa mfano kuna mtu anataka ushauri au
Okay. Namna ya kunipata, kwanza mimi niko available 24 hours.
mawasiliano.
Unaweza ukanipigia simu, ukanitumia message nitakujibu. Unaweza ukanipata pia kupitia, kwanza tuanzie labda na mitandao ya kijamii. Mimi napatikana kwenye, natumia sana Instagram na akaunti yangu inajulikana kama Joseph Mathias James. Majina yangu matatu kama yalivyo, sijataka kutumia majina ya kaya ambayo yatawachanganya watu. Kwa hiyo ukitaka kunipata kwenye mitandao ya kijamii napatikana kwa jina la Joseph Mathias James, lakini pia namba yangu ya simu ambayo inapatikana 24 hours na iko WhatsApp ni 07 57 98 36 74. Labda nirudie kwa faida ya wote, 07 57 98 36 74. Naam.
Ni matumaini yangu mtazamaji wa Mlimani TV umenufaika kidogo na hiki ambacho tumekuletea. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki, ninaitwa Grace Emmanuel. Tafadhali salia na Mlimani TV, dondoo zinafuata.